Kuja kwa fundi natengenezewa viatu. Unajua viatu yako pia ikiharibika lazima utengenezewa. Viatu lazima utengenezewe pia. Ukikuja unatengenezewa viatu. Mimi viatu yangu nasonewa hapa polepole tu. Fundi ananitengenezea viatu yangu. Fundi, habari yako? Uko salama? Nimeleta hii viatu bana, naona unanitengenezea vizuri sana. Salimia hawa watu wangu bana, wakuone. Salimie. Sasa nikuulize. Hii maisha iko aje bwana? Maisha inatupeleka aje bwana sasa hii?
Ah, hii maisha ni mbaya bwana.
Maisha ni ngumu, si ndio?
Eh, sana hata mtu akileta kiatu ati mahali pa deni anakuambia nakupea deni. Sasa tunang'ang'ana hapo, pesa hakuna.
Hakuna pesa. Pesa imepotea. Pesa imetoka kwa mkono ya wananchi.
Ah, ilikuwa kwa wakati huru, sasa hakuna kitu.
Saa hii hakuna. Sasa unaweza mwambia serikali aje?
Ai, tuangalie maisha iko juu sana.
Maisha iko juu sana. Watu wanahangaika, watu wanateseka, watu wanatembea hakuna kitu.
Mbaya sana.
Kukula ni shida, rent kulipa, school fee ya watoto.
Pia rent ndio hiyo.
Sasa
Kila kitu ni shida tupu.
shida ni tupu, shida tupu kila mahali. Mambo si mazuri.
Ah, ni mbaya.
Sasa Mungu atusaidie kwa hii nchi yetu.
Ah, ni Mungu tu.
Watu wapate venye watu wanaweza survive. Juu maneno sio rahisi. Lakini rais pia asikii kilio ya Wakenya. Asaidie watu, si ni ukweli?
Yeye ako huko State House atajua shida yenye tunahangaika hapa. Hata ningempewa
Haezi jua. Eh?
yaani ningekuwa na uwezo ningeomba nipewe yeye, tuzunguke hii Nairobi tutafute kazi na yeye.
Ehe. Eh.
Na asitoe pesa yote.
Hii message inamwendea Rais William Samoei Ruto. Ni Wakenya ndio wanaongea. Wanasema hii mambo ni ngumu sana. Maisha iko juu, watu wanatembea kwa mastreet, watu wanahangaika. Sisi tuko hapa tunapiga tu story mtaani mtaani. Saidia watu, punguza maisha, maisha iende chini, unga teremsha bei ya unga. Unga ni 170 kwa supermarket, si ni ukweli? Vitu bei iko juu. Asaidie watu bana, watu waache kuhangaika. Watu wapate hao wenye wako kwa maisha ya chini huku pia wapate venye wana survive. Wasifikirie ati kama hao wako juu huko venye wanaishi wanafikiria wengine pia wanaishi hivyo. Hapana. Kuna wale wenye wako juu, kuna wenye wako katikati na kuna wenye wako chini. Sasa sisi wote lazima tukule, si ni ukweli? Lazima tulipe school fee, lazima tulipe rent. Juu hautakaa kwa nyumba ya mtu bure. Atataka ulipe rent. Na hiyo ndio shida. Asante sana fundi, nitengenezee sasa mimi pia niende ni asula asula. Haya, asante sana.